Vipi mke wangu?
Unaniuliza kwa kutaka kujua ama unajihami?
Hapana. Sawa, umeona, ila sidhani kama ulichokiona kina usahihi ndani yake.
Oh, kumbe. Kwa hiyo kutoka na mwanamke chumbani kwangu ni sahihi, si ndio manako?
Hapana.
Hebu nipishe mimi.
Ungenipa nafasi basi ya kuongea Zuu, mke wangu.
Niache.
Lakini mke wangu, ungenipa nafasi basi hata ya kuongea. Eh? Hivi unavyonifanyia sio sawa.
Unahitaji kunielezea kitu gani ambacho kitaniaminisha zaidi ya macho yangu eh? Rashid, wewe ni malaya, hii ni tabia yako.
Mke wangu, mke wangu,
Wewe ni malaya Rashid, wewe ni malaya, utosheki.
mke wangu,
Yaani upo kama paka, kila sehemu unanusanusa.
mke wangu, macho muda mwingine huonyesha usahihi kisichokuwa cha usahihi, lakini mke wangu
Niache.
Rashid, kuna tatizo gani? Mbona shemegi ameondoka vile?
ameondoka kwa hasira tu.
Nahisi ungetumia busara kumfata,
Hatuwezi kuelewana kaka.
Lakini ungempa nafasi ya kujitetea ukamsikiliza.
Zoya, unadhani ataniambia nini ambacho mimi naweza kumuelewa wakati nimemshuhudia mwenyewe kwa macho yangu? Sijahadisiwa wala kusimuliwa na mtu. Rashid, ile ni tabia yake. Yaani nimeenda tu dukani tayari ameshaingiza mwanamke ndani. Je, nikiondoka si ndio ataoa kabisa?
Nikwambie kitu Zuu, ndoa ni uvumilivu na masikilizano. Lakini kwa nini kwako imekuwa ngumu kuvumilia hata kwa dakika moja tu ukamsikiliza?
Kama kuvumilia, nimeshavumilia mengi sana, lakini sio hili. Yaani aingize mwanamke ndani kwangu kweli? Hapana, siwezi. Sawa, nafika hapo sasa hivi. Inabidi niondoke sasa hivi.
lakini ukaidi wako Zuu, mimi nilikwambia muda mrefu sana. Rashid yule mimi ni rafiki yangu, nazijua tabia zake vizuri sana. Chunguza maamuzi yako kabla hajaja madhara kwako, ila mwenyewe ukababaika na rangi ile. Ona sasa amekukuta.
Sawa Daniel, lakini sistahili kulaumiwa tena.
Zuu, unahisi ni muda wa nini kama tukio ndo tayari limeshatokea?
Mi naamini huu ni muda wa kupata faraja na Ndiyo, ndo yeye. Wewe umemtoa wapi umalaya?
Ni kweli umetuona dadangu, lakini hatukuwa na dhamira hiyo ambayo unadhania wewe. Ukweli ni kwamba za saizi kaka.
Salama, kwema?
Kwema, samahani, nilikuwa naomba kwenda chooni.
Sawa, ila mimi choo changu hakipo nje, kipo ndani. Sasa kama hutojali labda uende ndani.
Sawa, nitashukuru.
Yaani mkionekana hivi mnafanana mapacha mapacha kama mnapendana vile. Leo nimesema na waitu mina Rashid nimekunywa kwa sababu yako mbwa wewe.
Leo mimi nimekuwa mbwa.
Mbwa yule ana mamake na babake na wewe mbwa zaidi. Shidi, wewe ulikuwa rafiki yangu wa karibu, nikakwambia mambo yangu asiri mengi, ila ukanisaliti. Na Waswahili wana msemo, wewe na yangu ya moyoni soma tena. Waswahili wanasema mtenda akitendewa uisi tu kaonewa, na la kulipiza linauma. Njia sio nzuri, ila sawa. La kulipiza baba linauma. Narudia, nimenuia nisizunguke zunguke sana, kazidi kizunguzungu hapa. Yese Shidi, wewe ushalala na mwanamke wangu, na mimi leo nimesahau tu, nilitaka nivae nilande nayo mtaa mzima, nikwambie kwamba mimi mwenyewe ni nani, mwanaume wa shoka. Leo nimelala na mke wako, nimelala na mke wako. Kama unabisha akupenda huyu huyu, wanalalamikia mie shemeji, oh, mume wangu kanisaliti, nataka nipe faraja. Mpa faraja, kampa faraja. Kitu kizuri hapa Kwa mapenzi yote. Eti kaandika I love you she. I love you she. Kasema yanihusu, shida yangu ilikuwa nini? Leo nimekula mke o. Shemeji. We, shemeji tulia nimalize. Shemeji. Tulia. Shemeji. Walai. Tulia. Rais leo mimi. So wewe. Shemeji mara ya pili. Hata kama hutaki kupewa faraja na kulipa. Kuja.